Anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu, lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana.
Amepotea.
Bwana, hii ndio Zoa TV. Tunazidi kuhakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia na unapata stori mbalimbali ambazo zinaendelea katika jamii yetu ya kila siku. Tunajua hii siku mbili tatu zilizopita uliona wasanii ambao wanaigiza movie tofauti tofauti kwenye Tanzania yetu kwa ujumla na Bongo Movie kwa ujumla, tuweze kusema hivyo. Bana, walimzungumzia Roma pamoja na Nay wa Mitego, hao watu ambao wanafanya sanaa ya mziki wa rap, na kwenye mziki wa rap pia wakazungumzia swala la Nay wa Mitego. Sasa mimi kitu ambacho kiliniacha na maswali mengi sana ni kwamba walianza kumgusa Nay wa Mitego na kumwambia kuwa anatukana na vitu kama hivyo, lakini Roma pia alijumuishwa humo humo. Utapata kusikiliza sauti hapo, nadhani kuwa kuna kitu ambacho umekisikia hapo mwanzoni kabisa. Lakini mimi kitu ambacho kimenishtukiza sana na kushtuka sana ni kwamba wananunua kesi ambayo hawaiwezi hata kidogo, kwa sababu Nay wa Mitego huwa adili na watu wadogo wadogo. Yeye anadili na rais, anadili na taasisi kubwa hapa Tanzania, na sio mara ya kwanza pia tokea JPM akiwepo pia alidili naye sana tu. Tuliona nyimbo zake pia, kuna wakati alifungiwa, akaja rais akamwambia achia, rais akamwambia BASATA achieni nyimbo zake. Lakini sio hivyo tu, hata Roma pia ni mtu ambaye amefanyiwa makubwa, ametekwa, ameenda huko, amerudi. Yote kwa yote ni kwamba ana experience kubwa sana. Kama ni uchawa ambao wanautafuta sasa hivi, naweza kusema kuwa mahali ambapo wameingia kwa Nay wa Mitego pamoja na Roma, wameingia kubaya sana. Hawa Bongo Movie kwa misaada ambayo wanapewa wanasema ngoja nifanye hivi nifanye vile, lakini yote kwa yote ni kwamba wamenunua kesi ambayo ni kubwa sana. Kumsema au kumzungumzia Nay wa Mitego ambaye hajawahi kukuzungumzia hata kidogo ni jambo ambalo unatafuta uchokozi. Na Nay wa Mitego akikuchana huwa anafanya survey kwanza kwenye mistari yake, kama miaka miwili mitatu au miezi mitatu miwili, anakusoma tu. Kwenye kukusoma huko ndio anagundua kuwa una madhaifu fulani na madhaifu fulani, na baadaye anakuja anakutolea ngoma kali vibaya mno na anakupuruni mbaya mbovu. Tunajua kabisa wimbo wake wa mwisho na huu ambao ameutoa juzi, tumeona kabisa kuwa watu wameuitikia kubwa sana, lakini wimbo ambao ulitikisa dunia na ukatikisa Tanzania kwa ujumla ni wimbo ambao aliutoa, akasema nasema, wimbo ambao uliwasumbua watu vichwa sana. Na tukaja tukaona BASATA pia wakifungua mashtaka na kufungia wimbo na kufanya vitu kama hivyo. Lakini mimi hapa nimeangalia hili swala sana na limeniumiza kwa sababu yani naona kabisa kuwa kuna kesi ambayo waigizaji wa Bongo Movie wanaiingilia ambayo haiwahusu, kwa sababu ukicheki Nay wa Mitego kitu ambacho anakifanya yeye anafanya kwa kuangalia kitu ambacho anakiona, lakini ukimcheki Roma pia naye anafanya vitu ambavyo anaona kabisa ni sahihi na upande wake, na anaona sheria inamruhusu kuvifanya. Sasa kwa nini Bongo Movie wanaingilia masuala kama haya? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo favor wamepewa na vitu kama hivyo. Favor ambayo wamepatiwa ni favor ambayo ni ya kuwapeleka katika dunia nyingine. Wamepelekwa huko Japani, wameenda kujifunza mambo ya uigizaji, wamerudi, lakini pia wameamua kukaa karibu na mama kama mama. Ni kweli ni sahihi, lakini kuna vitu ambavyo hautakiwi uingilie pale ambapo unatoa utu wako na kusema bana, mimi nipo upande huu. Kuna vitu ambazo hutakiwi kuingilia. Nay wa Mitego muda sio mrefu tamko atalitoa rasmi, na mimi pia nakuahidi hapa, kwa sababu Zoa TV tunakusogezea story ambazo ni powerful na tunakusogezea story ambazo zipo katika jamii ya kila siku, na kuahidi kuwa tutakusogezea story ambayo ipo, na hiyo story naweza kukuletea hapa. Roma na Nay wa Mitego wakiungana, najua kabisa hawa wasanii hao ambao wamezungumza haya maneno ambao unaenda kuyasikiliza hapa muda sio mrefu watakimbiana vibaya mno kwa mtazamo wangu, lakini mtazamo wako pia utanidodoshia comment hapo chini, alafu tuhakikishe kwa mambo yanakuwa poa tena sana. Hii ndio Zoa TV, tunazidi kuweka mambo sawa hapa taratibu, pata kusikiliza hapo.
Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani Mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi?